Promover TV, a home of testimonies.
Kuna uchawi wa eneo tu dogo,
Hariho uburozi bw'ahantu cyangwa akarere gatoya, hariho uburozi bw'intara,
kuna uchawi wa mkoa ambao kwenye mkoa mwingine huwezi kufanya kazi.
Iyindi ntara budashobora gukora kugira icyo bukoze.
Kuna uchawi wa nchi,
Hariho uburozi bw'igihugu,
huo unafanya kazi kwenye nchi tu moja,
ubwo bukora mu gihugu kimwe,
na kuna uchawi wa kimataifa.
kandi hariho uburozi bw'amakungu.
Nitakueleza tukiendelea kuwa pamoja,
Nzokwiganira nitwakomeza kubana turi kumwe.
yaani nitaeleza kipengele kwa kipengele.
Bisobanura ko nzogenda mvuga intambuko ku yindi.
Halo, nitakueleza mpaka uchawi wa Kiarabu unavyofanya kazi,
Turi kumwe. Nzokwiganira n'uburozi bw'Abarabu ingene bukora igikorwa,
kwa sababu kuna uchawi mwingine sio wa kwetu hapa,
kuko hari ubundi burozi atari wo muri Afurika ngaha iwacu, bwavuye kure.
umetoka mbali. Tutakwenda kueleza hapa.
Tuzogenda tudondora ingene bimeze.
Leo nimekuja kukusalimia, lakini kuanzia kesho funga tumbo lako vizuri,
Uno munsi naje kuguha intasho, ariko uhereye ejo uzokenyere neza, kuko hari ibintu bikomeye.
kwa sababu kuna mambo magumu, mambo mengine yatakuwa magumu,
Ibindi bizoba zo gukomerana, bizoba ari ibintu biremereye kubisobanura cyangwa kubyumva.
mazito kuyasikia. Halo, mimi nimejifunza mpaka sheria za majini.
Turi kumwe. Je nigiye kugera aho nigira amabwiriza cyangwa amategeko y'amajini.
Jini gani linafanya nini?
Mbega iri jini rijejwe iki?
Jini gani linapatikana wapi?
Mbega iri jini riboneka he?
Namna gani wanayaita?
Uko bahamagara ayo majini, uko bayakoresha ayo majini.
Namna gani wanayatumia? Mtaalamu niko hapa.
Jewe umuhinga wabyo ndi hano. Amen.
Nilijifunza nyumbani
Nigiye muhiri wacu kandi ndabyigira no ku ishure.
na nikajifunza darasani. Nilijifunza Tanzania, nikajifunza Kenya, nikajifunza Senegal, nikajifunza Komoro, nikajifunza Madagascar, nikajifunza nchi mbalimbali duniani.
Nigiye Tanzania, nigira no muri Kenya, nigira no muri Senegal, nigira no muri Komoro, niga muri Madagascar, niga ngenda niga mu bihugu bitandukanye.
Yote yale ninayo, nayajua.
Ibyo byose byose ndabifise, ndabizi.
Leo nimesema nakusalimia.
Uno munsi navuze ko ndakuzaniye intasho gusa.
Kesho sasa mwalike na jirani yako.
Ejo rero utumire n'umubanyi wawe, tuzotangura hakiri kare, tugende dukurikirana kimwe ku kindi.
Tutaanza mapema, twende moja baada ya jingine. Katika sheria za maumbile
Ayo mategeko yo kuremwa nize kugeza ku mategeko y'iminsi.
nilijifunza mpaka siku. Kwa hiyo najua Jumatatu ni jini gani anatawala
Ndazi rero umunsi ugira kuwa mbere ijini riganza kuri uwo munsi, n'umumarayika aganza kuri uwo munsi.
na malaika gani anatawala.
Ku munsi ugira kabiri ninde aganza?
Jumanne ni nani anatawala, jini gani na malaika gani.
Ni ijini nyabaki riganza n'umumarayika aganza.
Ukinifuatilia nitakupa moja baada ya.
Niwe nkurikirana, nzoguha kimwe, ndakwigisha kimwe ku kindi.
Halo,
Amen. Turi kumwe.
halo. Ngoja nikupe kwa kifupi tu.
Reka ndaguhe mu ncamake.
Kwa mfano Jumatatu.
Kumbure kuwa mbere ni umunsi w'amazi.
Jumatatu ni siku ya maji. Jumatatu ni siku ya kuanza biashara.
Umunsi wa mbere ni umunsi wo gutanguza urudandazwa.
Jumatatu ni siku ya kuhama.
Umunsi wa mbere ni umunsi wo kwimuka.
Majini ya Jumatatu yanafanya vizuri katika hayo.
Amajini yo kuwa mbere akora neza muri icyo gikorwa.
Lakini Jumatatu ndio wagonjwa wengi wa presha wanakufa siku hiyo.
Ariko umunsi wa mbere niho abagwayi ba hypertension bapfa ku bwinshi kuri uwo munsi.
Kwa hiyo ukipandisha presha siku ya Jumatatu
Ku bw'ibyo hypertension iduze kuwa mbere biroroshe gupfa.
ni rahisi kufa. Mtu akikukera Jumatatu
Umuntu agusitaje ku munsi ugira wa mbere biroroshe kucufa.
ni rahisi kufa. Jumanne ni siku ya vita, ni siku ya balaa.
Umunsi ugira kabiri ni umunsi w'intambara, ni umunsi w'umuvumo cyangwa w'umwaku.
Watu wakigombana Jumanne,
Abantu bashwanye kuwa kabiri, uko gushwana ntiguhera badashesha amaraso.
ugomvi huo hauishi mpaka wamwagane damu. Jumanne ukipeleka mtoto shule atafeli.
Umunsi ugira kabiri utwaye umwana ku ishure ayoberwa n'ibibazo.
Jumanne ukipanda mbegu itaoza.
Umunsi ugira kabiri niwatera imbuto izomera.
Jumanne ukivuna, Inaoza.
Izobora.
Jumanne ukivuna mazao
Umunsi ugira kabiri wimbuye ivyimburwa, bica byononekara bikamungwa hajya mu bubiko wabibitse.
yataharibikia ghalani. Jumatano ni siku ya majeshi.
Umunsi ugira gatatu n'umunsi w'ingabo.
Kama jeshi linaingia vitani, adui yako akiandaa jeshi Jumatano, amekupiga, amekupiga.
Ingabo zigiye mu ntambara, umwansi ateguye ingabo ku munsi ugira gatatu abakunesheje, abakunesheje.
Nakupa kifupi tu, ukija nitakueleza mmoja baada ya nyingine.
Ndiko ndaguha mu camake. Niwazanze okubarira ido n'ido y'ibyo bintu.
Kwa mfano Alhamisi.
Ku munsi wa kane, umunsi wa kane ni umunsi w'ibigwanishwa, ibigwanishwa cyangwa ibikoresho by'amatara,
Alhamisi ni siku ya vifaa, vifaa vya umeme kama simu, spika, vifaa, pasi ya umeme, vifaa vya umeme.
kumbure telefone, mu mikrofone canke ibiduza amajwi. Ni umunsi w'umuyagankuba.
Lakini Alhamisi ni siku ya kuabudu mashetani.
Kandi umunsi ugira kane ucongeyeko ni umunsi wo gusenga ibigirwamana.
Shetani anapokea ibada vizuri sana siku ya Alhamisi.
Satani yakira amiga canke amasengesho yo ku munsi ugira kane.
Hata wale waabudu shetani wakubwa
Na ba bandi basenga Satani bakuze
wanafanya ibada zao kubwa siku ya Alhamisi.
bajya bakomeye bakora amasengesho yabo, ibigirwamana babiterekera ku munsi ugira kane.
Hello.
Turi kumwe, turi kumwe.
Hello. Alhamisi pia ni siku ya kupendeza.
Umunsi ugira kane kandi n'umunsi wo gushaza. Wa gatanu
Ijumaa ni siku ya uzinzi.
ni umunsi w'ubusambanyi.
Yaani mtu anayetaka kuzini na wewe
Umuntu ashaka kugusambanya nakoresha inkomezi nini kugira koshe.
hatumii nguvu kubwa kukushawishi. Kwa hiyo kama unaona wewe huna uwezo wa kukataa,
Nimba ubona ko atabushobozi ufise bwo kumwankira,
ni bora siku ya Ijumaa usitoke ndani.
ni ngombwa wafumuheba umunsi wa gatanu ntusohoke mu nzu, kuko biroroshe ko ureshwa ukemera, kuko abadayimoni bo kuwa gatanu abafise inkomezi zo kosha abantu mu busambanyi.
Maana yake ni rahisi kutongozwa na kukubali. Kwa sababu mapepo ya Ijumaa yanashawishi uzinzi.
Umunsi wa gatandatu ni umunsi w'uburozi.
Jumamosi ni siku ya uchawi. Mchawi ambaye anaona uchawi wake ni mdogo
Umurozi abona ko uburozi bwiwe ari buke akurindira ku munsi ugira gatandatu,
anakusubiri Jumamosi. Kwa sababu Jumamosi ni siku ambayo anaweza kukuroga kirahisi.
kuko kuwa gatandatu ni umunsi ashobora kukurogera ko byoroshe.
Jumamosi uchawi unakuwa na nguvu sana.
Kuwa gatandatu uburozi buba bufise inkomezi zidasanzwe. Umunsi wa Mungu,
Jumapili ni siku ya viongozi.
umunsi wa Mungu ni umunsi w'abayobozi.
Viongozi huwa wanatulia.
Abarongozi baruhuka ku munsi wa Mungu.
Iwe ni kiongozi wa siasa
Nimba ari umuyobozi cyangwa umurongozi wa politike cyangwa umuyobozi cyangwa umurongozi w'idini,
au viongozi wa dini, wote huwa wanatulia.
bose bararuhuka.
Kwa hiyo hizo siku za wiki,
Kubw'ibyo iyo minsi indwi igize indwi, umunsi umwe umwe wese ufise isobanuro yawo.
kila siku ina maana yake. Sasa ukiniambia nikuelezee kwa siku moja moja,
Kubw'ibyo niwansaba ndakwiganira umunsi ku wundi,
nitakwambia Jumatatu kuanzia saa 1
ndakubwira uhereye kuwa mbere, uhereye saa 1 zo kuwa mbere kugeza kuri 12 zo kuwa mbere.
mpaka saa 12. Ninaweza kuambia kwamba siku hii ukiletewa habari za mgonjwa,
Ndashobora kukubarira ido n'ido z'uko uyu munsi niwazanirwa amakuru y'umurwayi,
mgonjwa huyo amepangiwa kufa na shetani.
tumenya ko uyo murwayi yateguriwe kwicwa na Satani.
Yaani ukiniambia tu kwamba leo Jumamosi
Niwambwira ati uno munsi kuwa gatandatu,
kwamba umepata taarifa za mgonjwa labda saa 3 usiku,
ati naronse amakuru y'umurwayi saa 3 z'ijoro,
nitakwambia tu kwamba huyo mgonjwa ugonjwa wake utakuwa hivi.
nca ndakumenyesha ati uwo murwayi ingwara yiwe izogenda ikurikirana uku n'uku n'uku, kuko ayo majini akorera ku mwanya, ku munota, ku munsi, ku kwezi n'umwaka.
Kwa sababu mapepo hayo, kwa sababu hayo majini yanafanya kazi kwa saa, kwa dakika, kwa siku, kwa mwezi na mwaka. Halo.
Turi kumwe.
Naweza kuambia kila mwezi na mabalaa yake
Ndashobora kukubarira ukwezi kukundi n'umwaka w'uko kwezi n'abadayimoni bakorera muri ayo mezi.
na mashetani yanayotawala kila mwezi. Mtaalamu niko hapa.
Jewe umuhinga wabyo ndi hano.
Halo.
Alo, alo,
Halo. Tunamhubiri Yesu sio kwa sababu tulikosa vya kufanya.
turiko turavuga Yesu, si kubera twabuze icyo dukora.
Tunamhubiri Yesu kwa sababu tunajua alikotutoa.
Turiko turavuga Yesu kuko turazi iyo yadukuye.
Hatumhubiri Yesu kwa sababu tunataka pesa.
Ntituvuga Yesu ngo kubera dukeneye amahera.
Tunamhubiri Yesu kwa sababu Kwetu.
Turavuga Yesu Kuko turazi icyo yakoze ku bwacu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Haleluya.
Wangapi wananielewa?
Bangahe bamaze kuntahura?
Leo sio siku ya kuhubiri, leo nakusalimia.
Uno munsi si umunsi wo kuvuga ubutumwa, ariko ndiko ndakuramutsa gusa.
Leo nakusalimia.
Uno munsi ni ntasho zonyene.
Mahubiri yanaanza kesho.
Ubutumwa buzotangura ejo.
Funga tumbo lako vizuri,
Uzoza ukenyeye neza,
kwa sababu lisije likatetemeka.
kuko ntuze ujugumire uhinde agashitsi.
Mambo yatakuwa mazito.
Niwumva amajambo agumye, ubwire n'uwo mwicaranye cyangwa umubanyi, mubwire tuge shehe yananiranye, ati ari hano.
Mwambie na jirani mwingine, mwambie yule shehe aliyeshindikana yuko pale. Haleluya.
Amen.
Mwambie yule shehe aliyeshindikana
Uvuge ati umushehe yananiranye, ati aza yashitse.
anapatikana hapo. Yesu amemuokoa.
Amen, amen, amen.
Yesu amemuokoa.
Yesu yaramucunguye.
Haleluya.
Amen, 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 amen.
Haleluya. Kesho tunaanza na kitu kizito.
Ejo tuzotangura n'ikintu gikomeye.
Mimi huwa sianzi na vitu vyepesi.
Je sintangurira ku byoroshe, ntangurira ku bikomeye.
Tunaanza na kitu kizito. Ukiondoka masikio yanawasha.
Niwagenda urababa mu matwi.
Ukiniuliza hilo jambo kesho kutwa, sina habari nalo kabisa.
Niwambaza iryo jambo umunsi uzoza, sinzoronka inyishu.
Nenda kamwite mwingine, mwambie haya mambo ni mazito, hayafai kuhadisiana,
Genda uhamagare uwundi, umubwire ati ibi bintu biraremereye, ntibikwiye ko ndakwiganira, bikwiye yuko wishikira wiyumviye bwawe.
inafaa ukasikie mwenyewe. Mimi nimewahi kuwepo kwenye mashindano ya dunia
Je nigeze kuza mu ihiganwa ry'isi ry'uburozi.
ya uchawi.
Hey.
Nimeenda kushindana,
Nagiye guhiganwa,
pambana kabisa mpaka natoka.
ndahigana rwose kugeza aho ntsinda.
Haleluya.
Amen.
Na ujua uchawi mdogo na ule mkubwa,
Ndazi uburozi butoya n'uburozi bunini,
wa kitaifa na wa kimataifa.
bw'amakungu n'ihanga canke
Yote nataka nimwage hapa.
byose nzobisesa hano.
Nahubiri habari za Yesu,
Ndiko ndavuga amakuru ya Yesu, sindiko ndavuga amakuru y'umuntu, kuko naho woza hariya
sihubiri habari za mtu mwingine. Kwa hiyo hata unapoenda huko, waambie anahubiri habari za Yesu.
uvuge ati ariko aravuga amakuru ya Yesu.
Shehe aliyeokoka anamhubiri Yesu.
Shehe yakijijwe ariko aravuga Yesu.
Shehe aliyeokolewa na Yesu anamtangaza Yesu hadharani.
Shehe yakijijwe na Yesu ariko aramamaza Yesu Kristo.
Wengine wanafikiri wanamjua Yesu.
Abandi bibaza ko bazi Yesu.
Njoo msikie yeye shehe anavyomjua Yesu sasa.
Umuze wumve umushehe yahuye na Yesu.
Wengine ukiwaambia habari za Yesu
Abandi ariko arababwira amakuru ya Yesu,
wanakwambia huyo tunamjua.
bavuga ati wo Yesu turamuzi.
Nyie mnamuita Yesu na sisi tunamuita Isa bin Maryam.
Mwe mumwita Yesu, natwe tumwita Isa umuhungu wa Mariya. Oya, Yesu siwe Isa.
Yesu sio Isa.
Amen.
Mimi namuhubiri Yesu, si muhubiri Isa, sababu Isa hanihusu.
Je ndiko ndavuga Yesu, sindiko ndavuga Isa, kuko Isa ntandaba.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kuna ndugu zangu kule Tanzania,
Hariho bene data hari Tanzania, ndiko ndababwira amakuru ya Yesu, cyangwa ati turamuzi, uwo niwe Isa.
nikiwaambia habari za Yesu wananiambia tunamjua, huyo ni Isa. Ukimuuliza Isa ni nani,
Wamubaza ati mbega Isa ninde?
wanajifanya wanajua Kiarabu.
Bigira ko bazi Icyarabu.
Inawezekana na huku Waarabu hapo
Birashoboka nino Abarabu bariyo.
kuna maneno yanasema hivi. Sasa sidhani kama utatafsiri hiyo.
Utarudia kwa Kiswahili baba.
Ukiwauliza wanakwambia
Sema lugha zote mbili. Utasema lugha zote mbili.
zote mbili.
Ndio.
Wanasema wakaulihim inna katala al-masih Isa ibn Maryam rasulullah wama kataluhu wama salabuhu walakin shubiya lahum bal rafa.
Ndio. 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 Ndio.
Hicho ni Kiarabu.
Icho ni Cyarabu.
Uzuri wake najua Kiarabu kuliko Kiswahili. Sasa
Icyiza rero ndazi Icyarabu gusoma Igiswahili.
walinifundisha huko kwenye vyuo huko.
Banyigishije hajya mu kaminuza.
Sasa ukimuuliza tafsiri yake au utatafsiri labda ni.
Icyo bisobanura rero, tafsiri wewe.
Haleluya. Wakaulihim, kwa kusema kwao,
Ati uko bavuga,
inna katala al-masih, hakika tumemuua Masihi.
ati by'ukuri twishe Masiya.
Isa ibn Maryam Rasulullah.
Isa mwene Mariya,
Isa mtoto wa Mariamu mjumbe wa Mungu.
Isa mwene Mariya intumwa y'Uhoraho,
Wama kataluhu, lakini hawakumuua.
ariko ntibamwishe
Wama salabuhu, wala hawakumsulubu.
canke ntibamubamvye,
Walakini shubia lahum, lakini walibabaishiwa mtu mwingine.
ariko barakabiwe barahindurirwa uwundi muntu.
Sasa huyo ambaye hakuuawa wala hakusulubiwa
Uyu rero atishwe cyangwa atabambwe si Yesu, uwo ni we Isa.
sio Yesu, huyo ni Isa. Yesu alikufa msalabani
Icyo tuzi ni ko Yesu yapfuye ku musaraba
kwa sababu mimi shehe niokoke.
kugira jewe nanje Justine nkizwe.
Kwa hiyo ukiniletea habari za Isa mimi simjui.
Uriko urambwira amakuru ya Isa ntawezi, nzi Yesu yabambwe ku bwanje.
Ninamjua Yesu tu aliyeniokoa.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya. Na ikiwezekana hata siku nyingine nitakuelezea mpaka historia ya Isa,
Kandi bishobotse n'uwundi munsi nzoguha amakuru y'uwo Isa,
kama itapendeza,
nimba bizohimba bizotera bizohimbaga, nimba bizoba biteye igomwe,
kama itafurahisha. Lakini kama haitaleta mvuto,
nimba bitazozana mutazogira inyota yo kubimenya, amakuru ya Yesu arakwiye, arahagije.
habari za Yesu zinatosha. Yesu anajitosheleza. Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Hebu punga mkono namna hii.
Reka dupeperane nk'uku.
Hebu sema Yesu anatosha.
Vuga ati Yesu arahagije, Yesu arampagije.
Hebu sema Yesu anatosha.
Vuga ati Yesu arampagije, Yesu arampagije.
Sema Yesu anatosha.
Haleluya,
Haleluya.
amen.
Kama na wewe uko hapa unafikiri Yesu ndiyo Isa,
Nimba nawe uri hano wibaza ko Yesu ari we Isa, nturamenya Yesu, nturamwakira Yesu.
bado hujampokea Yesu, bado hujamjua. Ukimjua Yesu huwezi kumfananisha na mwingine.
Niwamumenye Yesu ntushobora kumushushanya n'uwundi.
Yeye ni yote zaidi ya yote,
We ni byose muri byose. Amen.
mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana.
Umwami w'abami, Uhoraho, umwami w'abami.
Haleluya.
Amen.
Hebu simama kwa miguu yako,
Reka uhaguruke uhagarare n'ibiganza byawe ku biganza byawe.
muulize jirani yako,
Ubaza uwo mwicaranye ati mbega shehe yatanguye cyane, mbega shehe yatanguye cyane.
shehe ameanza nini? Shehe ameanza nini? Kama amekuuliza hiyo, mwambie bado hajaanza.
Nimba wamubajije tumwishyura ati ntaratangura, ati uno munsi shehe yatanze intasho, ejo ni ho tuzotangura.
Leo shehe amesalimia, kesho ndio tunaanza. Mwingine wewe mwambie tu shehe ametusalimia,
Utumire uwundi, wowe mubwire gusa ati shehe yakuramukije, ati ubutumwa buratangura ejo.
mahubiri yanaanza kesho. Hebu sema amen kama utaalika mtu mmoja wawili.
Nimba uri butumire umuntu umwe babiri, vuga amena.
Najua kuna matangazo huko mtaani, lakini wewe ni tangazo kubwa zaidi, kwa sababu wewe umesikia.
Ndazi ho hari kwamamaza hariya mu gisagara, ariko wewe uri umuntu wo kwamamaza rwose kuko wewe wamaze kubyumva.
Amina. Amina. Mungu akubariki.
Uhoraho aguhe umugisha.
Amen.
Amen.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia PROMOVER TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
PROMOVER TV, a home of testimonies.